Huyu Harmonize ndio maana mara nyingi sana tulishawahi kusema huyu ni bora tu ajitangazie kutoka moja kwa moja katika dini tukufu hii ya Kiislamu kuliko kufanya haya anayofanya. Ni hatari sana, ni hatari sana sana.
Audhu billahi minashaitani rajim. Hata tukikesha klabu asubuhi tupo gym. Anampenda tena anamuheshimu. Mkata shombo ukipenda mwite ndimu. Make it easy. Bombo glats.
Unapotaka kuisoma Qur'ani ndipo utaanza na maneno ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Wewe unasema kwamba a'udhu billahi minashaitani rajim, natoka klabu, natoka sijui wapi, gym, sijui nafanya mambo gani haya? Huu ni ukafiri na hii ni kufru mbaya kabisa katika hali za namna hii. Yaani imefikia wakati haogopi hata maneno ya Mwenyezi Mungu, hamuogopi Mwenyezi Mungu, anafanya tu, anajiendeendea kama vile mtu alio katika kichwa bana. Hii ni hatari sana.
Audhu billahi minashaitani rajim. Hata tukikesha klabu asubuhi tupo gym. Anampenda tena anamuheshimu. Mkata shombo ukipenda mwite ndimu. Make it easy. Bombo glats.
Kosa lake kuhusisha audhu billahi minashaitani rajim na masuala ya klabu, ama kosa lake kuhusisha maneno ya Qur'ani uliosema na vitu ambavyo sio Qur'ani.
Sasa unaposema a'udhu billahi minashaitani rajim, kwa maana ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shetani aliyolaaniwa. Ilo tukio la kwenda klabu ni tukio la laana, ni tukio la lilolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu unasema unampenda nani? Mbele hapo anasema anampenda demu, si ndio hivyo? Sasa kumpe